Kaskazini. Kwa hiyo kuteleza kwake ndiko hapa sasa ambapo alienda kuzungumza na wananchi kupitia mitandao ya kijamii.
Mhm.
Ameenda akasimama mahala akawa anazungumza, alafu alipozungumzia sasa sio katika jimbo lake alilochaguliwa na wananchi, amezungumza akiwa Njiro pale Arusha.
Mm. Mm. Amezungumza tu sehemu. Mm.
Amesimama akazungumza.
Okay.
Mimi nilidhani ingekuwa heshima kubwa sana, angewapa heshima wapiga kura wake waliomchagua, wale wazee, vijana waliompatia ridhaa ile ya kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika vipindi vinne, ni vipindi vinne ya vipindi vinne sasa wamempa heshima.
Ndio. Mm. Mm. Ya, toka mwaka 2000 pale. Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani angewaona hata wazee akawaambia, jamani, mlinipa ridhaa, lakini ninaona hakuna sababu tena ya kuendelea na ridhaa hii.
Ya kuendelea. Mathias Canal, moja kati ya kitu kingine ambacho tumeona leo amekizungumza, anadai kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayaendi sawa ndani ya chama, na akazungumza kwamba si kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna mambo mazuri ambayo yanafanyika, yapo mengi, hilo habezi, lakini moja kati ya jambo analozungumza anasema kwamba pana ulazima sasa wa kupatikana katiba mpya pale ambapo Jaji Warioba aliishia, tunatakiwa tuendeleze ili kuhakikisha kwamba ile katiba mpya tunaipata. Hiki ndicho moja kati ya vitu ambavyo anasema ameamua kuondoka ndani ya chama, na akasema inawezekana pia kuna wengine ambao wanataka kutoka, yeye anaweza kawa ni amefungua tu mlango na wengine wakatoka. Hili unalizungumzaje kwamba kama watu wakiona katiba haitekelezwi kama ambavyo wanataka, ndio hivi sasa tuanze kuchomoka au tunatakiwa kuwa na mbadala mwingine?
Mchakato wa katiba haujaleta shida mwaka huu wa 2017, siku hizi 5 au 6 ambazo Nyalandu ameamua kujitoa ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuachia kabisa ubunge.
Hakika. Mm.
Katiba ilikuwepo tangu wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete, mheshimiwa mstaafu, rais wa serikali ya awamu ya 4 ambaye alimaliza muda wake.
Mm.
Ndiko mchakato ambako wa katiba ulianza na hatimaye ukafika mahala ambapo si pabaya naweza kusema, na yeye alikuwa ni mbunge na alishiriki katika mchakato huo.
Ulikoanzia. Mm.
Sasa kujitoa sasa hivi na kusema tunataka katiba mpya, mimi nadhani ingekuwa busara sana kama asingegombea hata ubunge mwaka 2015 kwa kudai katiba.
Kwa kudai katiba,
Kwa kudai katiba ingekuwa ni jambo la msingi, ndio maana anasema ameteleza, hajakosea. Lakini pamoja na hayo sasa ameamua kujitoa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kujitoa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo ndilo linashughulika na masuala hayo ya kutunga sheria nini na katiba.
sehemu ambayo angeenda kuzungumza na masuala ya katiba.
Na kama angeingia bungeni, maana yake tafsiri yake angepeleka hoja hiyo binafsi bungeni kwamba jamani, mimi naona sasa tuachane na kujadili mambo mengine yoyote, tujadili swala zima la katiba.
Mm.
Sasa kujitoa na kukaa huku kuwa tu kama Mathias Canal ama watu wengine, mimi nadhani amepoteza haki kubwa kabisa ya msingi ya kuwatetea Watanzania.
Mm. Zikiwemo zile milioni 700 ambazo zinasemekana angezipata kama angemaliza miaka yake mitano za kustaafu bunge.
Nyalandu sidhani kama shida yake ni fedha kwenye ubunge.
Ndio maana nasema, yani unasema amepoteza haki nyingi. Zikiwepo na hizo.
Inawezekana, lakini mimi naona kubwa zaidi ni kuwatumikia watu wa Singida, lakini kuwatumikia Watanzania, kwa maana angeweza kusimamia misingi mizuri kabisa ya upatikanaji wa katiba mpya ambayo wanaitaka. Lakini anasema kwamba Chama cha Mapinduzi mambo hayaendi sawa na kutokwenda sawa kwa mambo ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla, kwa sababu ukishazungumza Chama cha Mapinduzi hapo unazungumza serikali, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kimepewa ridhaa ya kusimamia ilani yake mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, na Dr.
Mm. Unazungumza serikali. Mm. Ndio kimeshika dola. Mm.
John Pombe Magufuli ndio ambaye anasimama. Sasa ukishasema Chama cha Mapinduzi kimekosa dira, tafsiri yake serikali inayoongozwa na Rais Magufuli imepoteza mwelekeo, imepoteza channel, jambo ambalo mimi sioni kama ni jambo ambalo liko sawasawa.
Ndio. Mm. Mm. Mathias Canal, labda nikukatishe kabla Katumba hajazungumza na alikuwa na jambo la kuzungumza hapa. Tumeona kuna hii kasumba ya baadhi ya viongozi ambao wanatoka kwenye chama A wanakwenda chama B.